Na habari yetu kuu, Rais Uhuru Kenyatta ambaye anaondoka madarakani hapo kesho na Rais William Ruto mteule ambaye wamekutana leo katika ikulu ya Nairobi saa chache kabla ya kuapishwa kwa Ruto, wanakutana na kufanya mazungumzo makuu. Mkutano huo unafuatia uhasama wa muda mrefu kati ya wawili hao ambao mwanzo wa uongozi wao mwaka 2013 walikuwa ni marafiki wa kufa kupona. Rais Kenyatta baadaye amehutubia taifa na kuahidi kumkabidhi Ruto madaraka hapo kesho na kuunga mkono juhudi zake za kuendeleza Kenya. Kwa mara ya kwanza Rais Uhuru Kenyatta amempongeza Rais mteule William Ruto kwa ushindi wake na kumtakia mema anapoanza hatamu yake ya uongozi wa taifa.
So fellow Kenyans, tomorrow's inauguration, the last step in a process of electioneering, is a moment for us to come together as one people to pursue the promise of Kenya as destined by God. This afternoon, ahead of tomorrow's inauguration, I hosted the incoming president, Dr. William Samoei Ruto, here at State House, Nairobi. As you are all aware, the transition process commenced on the 12th of August, 2022, and over the last few weeks, the doors of State House and the Office of the President have been open to the technical teams from the Office of the President-elect so as to facilitate a smooth transition and handover of power. This afternoon's meeting between the President-elect and myself is the final step in that process. My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our fifth president.
Hapana shaka mtazamaji, ni picha nzuri hiyo kwa viongozi wa Afrika kuonyesha ari kubwa na hamasa kubwa ya kupenda demokrasia, na ndivyo inavyostahili kwa kiongozi yote ambaye anamaliza muda wake kukumbatia wale ambao wameshinda na kukabidhi madaraka kwa njia ya amani.